Watanzania wenzangu wana Pi Network, naitwa Master Abo G. Audio hii naomba iwasaidie watu wote ambao wanahitaji kuifahamu Pi kwa ujumla na namna gani ambavyo programu hii inawahusu hasa wafanya biashara. Mradi wa Pi ni new concept ya fedha ambayo itaenda kutumika baada tu ya kuwa launched. Mfumo huu utaweza kutumika katika sekta mbalimbali ikiwa kama means of payment, yani njia ya malipo kwenye biashara mbalimbali. Fursa hii au project hii ya Pi ni cryptocurrency kama zilivyo crypto zingine, lakini utofauti wake ni kwamba Pi imeanzishwa kwa lengo la matumizi ya maisha ya mwanadamu ya siku kwa siku and day to day uses. Kwa mfano matumizi ya manunuzi ya vitu mbalimbali. Mradi huu umeanzishwa nchini Marekani katika chuo cha Stanford University mwaka 2019 na kuanza kutolewa bure kutoka mwaka 2019 hadi sasa hivi mwaka 2023. Na hivi tunavyozungumza mradi huu upo karibu kuweza kuzinduliwa. Lakini ajabu ni kwamba kabla ya muda wa kuzinduliwa tayari mradi huu au sarafu hii imeshapata umaarufu mkubwa sana na kuweza kuanza kutumika katika nchi mbalimbali. Nchi mbalimbali hata zikiwepo na nchi za Afrika, mfano Nigeria, Ghana, Kenya na nchi zingine, tayari wameanza kuaccept kuitumia hii sarafu kama njia ya malipo katika shughuli za kibiashara. Wafanyabiashara wengi wamechangamkia fursa hii kuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa katika nchi zao kuikamata fursa hii. Kwa nini? Kwa sababu toto ya watu walipo ndani ya mfumo wa Pi as a community ambao wanaomiliki sarafu ya Pi wako zaidi ya watu milioni 100 duniani na namba inazidi kukua siku hadi siku. Kwa maana yeyote ambaye atakayewahi kuichukua sarafu hii ama kurasimisha biashara yake mapema, maana yake anajipa nafasi ya kumiliki ama kuwa na community kubwa, yani wateja kuwa ni wengi sana katika biashara yake. Kwanza atakuwa ni mjanja sana ambaye aliyoiwahi teknolojia inayokuja kuanza kufungua mfumo mpya wa biashara ama wa kifedha duniani, ukawa ni miongoni mwa watu wa mwanzo, wafanyabiashara wa mwanzo nchini Tanzania kuipokea hii sarafu. Sarafu hii imetoa nafasi ya kipekee ya upendeleo kwa wafanyabiashara wote duniani. Kama mtu atataka kuweza kuirasimisha biashara yake na mfumo wa Pi, basi afanye mapema, kwa sababu dirisha linafungwa tarehe 31 ya mwezi Disemba. Ina maana utakapokuwa unahitaji kujisajili, cha kwanza jisajili kwa kutumia mtu aliyekupatia hii taarifa kama we ni mfanyabiashara. Baada ya hapo, mtafute developer, yani mtaalamu ambaye anaweza akajenga application yako ambayo itaweza kwenda kutumika kutumia malipo, kwa sababu sio tu utakuwa unafanya kiholela, hapana. Itatengenezwa application muhimu ambayo itaenda kuwa deployed katika mfumo wa Pi Network na itaasisiwa na waasisi wa mradi wa Pi. Wakishaipenda na hiyo program yako ama idea yako wataipitisha, lakini sisi mapionea wa Tanzania ndio tutakao uipigia kula hiyo application yako, na ikishakuwa imekubalika, maana yake tayari na wewe utakuwa ni miongoni mwa watakaokubaliwa kuaccept kupokea Pi kama njia ya malipo kwenye biashara yako. Jambo lingine zuri na ambalo pengine litakuwa ni maswali mengi kwa wafanyabiashara. Je, kama mimi nitaanza kupokea hii Pi, je, nitawezaje kupata cash ili kuzungusha biashara yako? Usio na shaka, kuna kitu ambacho kinaitwa open mainnet. Maana yake tunasubiri msimu ambao Pi itafunguliwa kuwa mainnet wazi, yani kuruhusiwa Pi kutumika katika nyanja mbalimbali. Pi ikifika kwenye hii hatua ya open mainnet, maana yake itaruhusiwa kuchenjiwa kwenda kwenye fedha zingine za kawaida. Kwa hiyo wewe saizi ambacho unachokifanya ewe mfanyabiashara, sio unaanza kupokea Pi kama njia ya malipo sasa hivi, hapana. Bali sasa hivi wewe unachokifanya ni kwamba ni kuandaa mazingira ili Pi itakapokuja kuruhusiwa kuingia open mainnet, basi wewe uwe tayari na ile platform ya kuweza kupokea wateja ambao wenye Pi kwa njia ya Pi.
Kwa hiyo maana yake wewe utakuwa una uwezo pia wa kubadilisha hiyo Pi kuwa fedha zingine na kuendelea na ratiba zako za kawaida. Lakini hili ni swala la muda mfupi tu la kubadilisha pesa Pi iwe pesa ya kawaida hapa mwanzoni, lakini kadiri ya muda unavyozidi kwenda, kwa kuwa nyinyi wafanyabiashara mlio wengi mnachukua mizigo China na Japan na sehemu zingine, mataifa kama hayo tayari mwitikio wa Pi umeshakuwa mkubwa sana. Makampuni mengi makubwa kama Toyota, Mercedes Benz, makampuni kama Coca-Cola na makampuni kede wa kede tayari yameshatengeneza mfumo ambao huu mimi nakwambia sasa hivi, ambapo kumbe wewe ukifanya saizi huko baadaye utajikuta hata wafanyabiashara wakubwa ambao wanaouza vitu Afrika watauza kwa njia ya Pi. Kwako wewe itakuwa ni nyepesi kuchukua mzigo kwa Pi na kuja kuuza kwa Pi. Hautohitaji tena keshi, hela nyingine huko baadaye. Lakini for the first time mtakuwa mnabadilisha hela la amini Pi kuja kuwa hela zingine ili kuweza kurahisisha kurestore product zenu katika kwenye maduka yenu. Kwa hiyo hii ndiyo kitu pekee ambacho ningependa kukuambia kama ni fursa kubwa ya Pi. Ukitaka kujua zaidi nenda ukasome www.pinetwork.com. Kupitia Google utapata taarifa nyingi na sehemu mbalimbali utapata taarifa juu ya Pi. Lakini pia ukiingia Twitter ukaenda ukasearch account ya Pi Network utaweza kupata taarifa nyingi za Pi na kujua jinsi gani ambavyo wafanyabiashara wengi ulimwenguni wanakimbiana, amini wanakimbizana. Hii haijalishi ni unadili na kitu gani, kama ni issue za elimu, kama ni issue ya afya, kama ni maduka ya nguo, kama ni maduka ya gesi, kama ni maduka ya mambo mbalimbali, ili mradi tu kwamba binadamu anahusika kutumia vitu hivyo, kama ni yadi ya magari, kama ni kila kitu, iwe ni Azam TV, iwe ni kampuni yoyote ambayo inadili kwamba jamii itakuwa inapata huduma kwa kununua, basi unaweza ukajiandaa kwa ajili ya ujio wa hii sarafu mpya ya Pi Coin. Pi Coin ni sarafu ambayo inategemewa kuingia sokoni kwa thamani ya juu sana, zaidi ya dola 314,159. Ijapokuwa bado haijatangazwa rasmi, lakini tayari sasa hivi tunavyozungumza imeanza kutumiwa kwa manunuzi ya vitu ambavyo shughuli za manunuzi na mauzo ulimwenguni zinafanywa kwa thamani ya dola 314,000 hivi ninavyozungumza. Asante sana, natumai utakuwa umenielewa kwamba hii audio ikufikie wewe mfanya biashara, lakini usikae naye peke yako. Msaidie na mtu mwingine pia aijue hii, achangamkie fursa haraka sana kuweza kutengeneza application, kujiandaa juu ya ujio wa hii sarafu mpya ambayo inaweza kuleta mapinduzi makubwa ya kibiashara duniani. Asante sana na jioni njema.